Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Leo ndugu zangu nimekuja na somo la wadudu wanaitwa kumbi kumbi. Hawa ni wadudu kila mmoja anawajua. Wengi walikuwa hawajui wanatumika kwenye tiba. Hawa wanatumika kwenye tiba na tiba yake ni kwenye upendo, mapenzi mazuri. Leo mwanamke unahitaji kumtawala mumeo kwenye mapenzi, akupende, akujali na akuheshimu, na chochote atakachokuwa kikisema aweze kukifanya na kukitimiza. Basi hawa wadudu ndio wengi tunawatumiaga katika masuala ya tiba ya mapenzi au upendo. Vile vile hata kwa wewe mwanaume unahitaji kumtengeneza mkeo akupende, akujali na akuheshimu sana kwenye ndoa yako, kwenye mapenzi yako, basi utakwenda kuitumia kabisa hii. Lakini pia kuna wale wanaahidiwa kuolewa au kuoa, mapenzi yamekuwa ni ya kuyayuka tu juu kwa juu. Basi hawa wadudu ndio tunawatumiaga zaidi.
Ndio, na karibu sana hapa moja kwa moja.
Hakuna promise fake itakayotokea tena pindi utakapokwenda kuitengeneza hii dawa.
Hii ni NTV tunazungumzia issue ya kwamba tunahitimisha mwaka 2022 na sasa hivi, lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa hususan masuala ya mipakani.
Atakwenda kukusikiliza, kama kuolewa utakwenda kuolewa kabisa. Ni dawa ya nzuri kabisa kwenye upendo au mapenzi mazuri.
Hali ikoje kwa upande wetu ambaye amekuwa hapo awali ikiwemo bodi mipakani, hali nzima ikoje kwenye ugonjwa huo?
Unahitaji kuwatumia hawa wadudu. Utachukua dawa inaitwa nyambilagiza, utachukua dawa inaitwa kitotanzila, utachukua dawa inaitwa mwinamo au shuntama.
Asante ndugu mtangazaji.
Utazichanganya hizi dawa. Kama unakaa naye karibu, mwekee kwenye chakula, kisha paka kwa bibi, mwanaume paka kwa babu, weka kwenye chakula, paka kwa bibi na kwa babu mwanaume. Lakini kama yuko mbali, iweke kwenye mkono, ipulize kwa manuizi hayo unayataka. Lakini pia kama pia unachukua unachoma kidogo kwa manuizi tena. Aise, mtakwenda kupendana. Hawa wadudu hawana historia ya kuachana. Ukienda kunuia, mwe mnafatana hivi kama wanavyofatana wao, na ndivyo itakavyokuwa maisha yenu yote, hamwezi mkaachana, mtakuwa mnafatana hivyo hivyo kama wanavyofatana hawa wadudu kumbi kumbi. Mtakwenda kupendana, mtakwenda kuheshimiana, na mapenzi yatakuwa ni mazuri kabisa. Hata kama mumeo alikuwa anachiti au anasaliti, anatoka nje ya ndoa, mwanamke hivyo hivyo anachiti na kusaliti, ukienda kuitengeneza hii dawa utakwenda kumkomoa na utakwenda kumkomesha, atakwenda kutulia kabisa kabisa kabisa.
Ndio, na karibu sana hapa moja kwa moja.
Unahitaji hii dawa kokote kule uliko, unaenda kutumiwa kabisa, uko mkoani, uko nchi za nje, unakwenda kutumiwa.
Hii NTV tunazungumzia issue ya kwamba tunahitimisha mwaka 2022 na sasa hivi, lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa hususan masuala ya mipakani.
Lakini unahitaji kufika ofisini, karibu Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ndiko ninakopatikana kabisa, ndiko ninakopatikana.
Hali ikoje kwa upande wetu ambaye amekuwa hapo awali ikiwemo bodi mipakani, hali nzima ikoje kwenye ugonjwa huo?
Tunatoa tiba aina mbalimbali, tunatoa tiba, tunatibu maradhi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo na magonjwa mengi na mengi.
Asante ndugu mtangazaji.
Unakaribishwa sana.